Mtu ana nini huyu? Yesu asifiwe. Yaani hata kabla hajaua lazima ajiulize ana nini huyu? Ana nini huyu? Lazima ajiulize mara mbili mara tatu. Lazima ajiulize mara mbili mara tatu, ana nini huyu? Lengo letu sio kutafuta kiki za kipumbavu, kuonekana na wewe si umeongea umemwamrisha rais. Hamna. Hamna. Haya tunayafanya tukiwa na uchungu. Tunayafanya kwa lengo la liwalo na liwe, lakini ikiwa Mungu hataokoa kwa haya tunayoongea, basi hata damu zetu zimwagike na ziwe sababu ya wokovu, kwa sababu zitakapomwagika watu watajua damu ya huyu ilimwagika kwa sababu ya hicho alichofanya. Yaani kuna mambo watu wakiondoka duniani haitakuwa siri tena, litakuwa jambo la wazi, kwa sababu lile alilofanya lilionekana kwa jamii yote. Yesu asifiwe. Haikuwa sirini, yani ndio maana angeandika barua kama kwenda Ikulu, barua ingekuwa siri, wangejua mtu mmoja, wawili, watatu. Alivyoongea public, clip tayari imeshaangaliwa na watu elfu elfu maelfu. Hata wakiifuta tayari tunayo, tutaiupload hata mara 100. Yani hata tukiwa tuna upload wanafuta, tunafungua channel tuna upload. Hiki ndio kilichopelekea Mbarikiwa afe, hii ndio sababu, na aliyemuua bila shaka ni huyu aliyetaja jina lake. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wakiifuta tuta-upload na tutakazia tena na tena pale nyuma kwamba bila shaka ni huyu aliyetajwa jina ndo aliyemuua. Kwa tunatafuta, kama si kwa maneno tutakayoongea, kama si kwa vitu tutakavyofanya, basi hata kwa damu zetu zitakazomwagika ziwe sababu ya ukombozi, kwa sababu damu zitakazomwagika watu watatrace nyuma, watasema kwa vyovyote vile ni hili aliloongea na huyu aliyemtaja ndo aliyepelekea kitu moja mbili tatu kipokee. Jina la Bwana libarikiwe. Aliyepelekea haya yatokee. Yesu asifiwe. Na vyovyote vile tunaweza kuwa hatuna uwezo wa kumdhuru, lakini yuko Mungu mwenye uwezo. Yesu asifiwe. Tunaokoka ili tuwe sababu ya ukombozi au wokovu kwa watu, iwe kwa wale ambao tutanena, basi huenda vitatuingiza kwenye hatari kubwa itakayopelekea hata si wenyewe kupoteza uhai wetu kwa sababu tu ya kutafuta kuwa sababu ya wokovu. Yesu asifiwe. Nikwambie tu jambo moja, ni mcha Mungu pekee ndio kiumbe anayeweza kuwa tayari kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya watu. Ni mcha Mungu pekee. Usiseme ambona Magufuli naye alihatarisha. Nimesema ni mcha Mungu, sijasema ni mlokole. Ni mcha Mungu pekee ndiye kiumbe anayeweza kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya watu. Wengine hao wote hao mnazojua hizi siasa, hizi ni siasa za kupatia tu vyeo, kutimiza makusudio ya wazungu, kukopa hela na kuupiga mwingi. Ndio siasa zetu hizi tulizo nazo. Hatuna, yani mwanasiasa na mtu anaweza akashughulika na ukombozi ni viumbe wawili tofauti kabisa. Viumbe wawili tofauti kabisa. Na ndio maana sisi tunapokaa kanisani tunahimizana kusema iwe utapatikana popote, yale utakayoongea hebu yasababishe ukombozi. Yasababishe ukombozi. Jina la Bwana libarikiwe. Yasababishe ukombozi. Hasa kinachoonekana sasa ni kwamba ni kama mnatangaza taarifa za kuharibu amani ya nchi. Yesu asifiwe. Hata hapo hatuna amani. Tunakuwaje na amani mtu asiye na hatia anakufa? Alafu tunasema tuna amani. Tunakuwaje na amani? Yaani unakuwaje na amani mtu asiye na hatia anakufa na unamuona anakufa, na mtu anasema kuwa ni mimi nilikuwa nataka nikutulize. Unakuwaje na amani? Yesu asifiwe. Hiyo amani ni amani ipi? Hivi hiyo itakuwa ni amani au hizo zitakuwa bangi? Kwa sababu amani kabisa ni kile kitendo cha kuta mambo yote yako sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo yote yako sawa, lakini pia ukiangalia kushoto na kulia unaona majirani zako mambo yao yako sawa. Huwezi wewe ukawa na mambo sawa. Ndio maana hata nchi zinapokuwa kuna wanatuma wanajeshi kwenda Kongo, kwenda wapi, huwezi ukawa na amani. Jirani yako anapigwa, anaumizwa, wewe unasema mimi nina amani. Una amani ipi? Yesu asifiwe. Una amani ipi? Amani ya wapi? Sasa kwa hapa tulipo wapendwa, wewe jua tu hata ukikaa kimya hutakuwa salama. Kwa ni weza kuongea na kuongea huko kuna vipande viwili. Kuna kipande ambacho inaweza kuwa sababu ya ukombozi na kuna kipande ambacho si wenyewe tutapoteza uhai au maisha yetu. Si kana kwamba tunakutanika.
Ili tuchocheane ugaidi. Tunakutanika ili tuchochee wema. Jina la Bwana libarikiwe. Wema ndo mtindo wa maisha. Wema hauna dini. Yesu asifiwe. Wema hauna dini. Yeye anaweza akapelekea kifo cha mtoto wa mchungaji wako, hata cha kwako yeye anaweza akapelekea. Wewe kutulia na kuwa nyumbu haikufanyi uwe salama, bali itakufanikisha kufa kinyumbu. Yesu asifiwe. Itakufanikisha kufa kinyumbu. Yaani vitu kama hivi ni vyema vitufanye tuwe hatarini, lakini kuongea tutaongea sana, tutaongea sana sana. Unapelekwa kwenye mashtaka, eti jibia mashtaka, una ushahidi gani? Ushahidi sina, lakini si ni mtu mwenyewe kinywa chake alisema, mimi mkinifunga mkiniua, nachojua ni kwamba nifunge uniue, lakini wewe mwanadamu ambaye unakula chakula na jioni unalala chooni, hautaishi milele hapa duniani, hautaishi milele kwa vyovyote vile, kwa vyovyote vile, alimadamu hautaishi milele. Ukishaniua mimi nitaondoka duniani, nitaenda wapi? Tuachane nayo. Ila najua kila nafsi ya mwanadamu, iwe walio hai au watakaokuwa wamekufa, saa hiyo kila nafsi ya mwanadamu itapiga goti mbele za mhukumu wa haki na kutoa hesabu. Unajua wakati mwingine vitu kama hivi vinaonekanaga havina mashiko, kwa sababu Mungu mwenyewe, Mungu gani? Tumeua mtoto wenu, hajajitokeza, amekaa tu kimya. Mungu gani huyo? Hamna kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Iwe kwa maneno yetu, iwe kwa kutolewa uhai, sisi tutakuwa sababu ya ukombozi. Jina la Bwana libarikiwe. Kuokoka sio kuyaacha mambo kwenye jamii kama yalivyo. Kuokoka sio kuyaacha mambo kwenye jamii kama yalivyo. Yaani kuokoka sio kuyaacha mambo kwenye jamii kama yalivyo. Kuokoka ni kuwa sababu ya mageuzi. Watu wajue kabisa mfumo mpya wa maisha unatangazwa na watu hawa, na watu wote wajue hivi ndivyo ambavyo tutatakiwa tuishi. Yesu asifiwe. Na yeyote ambaye haishi hivyo anatakiwa anajua kwamba awe anaonekana kwenye sura fulani na awe ananenwa hivyo. Yesu asifiwe. Kwa nini watu wanakuwa tu wanatimiza makusudi ya kishetani kabisa? Kwa sababu hivi, kwa mfano, mimi niulize swali, kwa mfano, mtu aliyefanikisha kifo cha wokovu anaweza akaua hata mamake, hata mamake tu mzazi anaweza akaua. Sijajua, lakini mimi ninachoona ni kwamba sijajua ni vinavyoitwa vyeo, na sijajua vyeo ni nini, ila ninachojua ni kwamba ni kutumiwa tu na shetani, au wewe mwenyewe kuwa na mikataba na shetani. Jina ambalo libarikiwe. Unaweza kusema kwani mimi na mikataba gani ya shetani? Shetani, mtu yeyote anaweza kawa shetani. Jina ambalo libarikiwe. Ndio maana kuna mahali Petro aliambiwa rudi nyuma yangu shetani. Ila Petro mwenyewe ni saa tu ile alivaa roho ya shetani. Amen. Halikadhalika mtu anaweza akavaa roho ya shetani akaongea kauli fulani, ile kauli ikafanikisha kusudio fulani ovu. Anaweza akaamrisha kauli fulani, kwa sababu kijumla Yesu aliyeo, kwa sababu ni mtu mkubwa. Wewe unamzungumzia mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, ni mtu mkubwa. Anaweza kaenda kushughulika kwenda kutega sumu. Yeye anaongea tu, fanikisheni jambo moja mbili tatu, amemaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nyuma ya kila anayefanikisha ile jambo iko sauti yake ambayo imeagiza, fulani amesema. Kila mtu anayefanya anafanya kwa sababu anaambiwa kuna fulani ndo amesema. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa vyote vile kuna watu ambao wamehusika, ila nyuma kunakuwa kuna sauti yake kwamba kuna fulani ndo amesema, na ni kwa makusudi amesema hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa makusudi amesema hivyo kwa mtu ambaye anaonekana ni kama anaharibu kitumbua chake. Jina la Bwana libarikiwe. Mara kadhaa tumeongea, sisi hatuna chama cha siasa, kanisa letu hatuna vyama. Yesu asifiwe. Tunaunga mkono anayefanya mema. Ubaya ni ubaya, wema ni wema, bila kujalisha amefanya nani. Yesu asifiwe. Ndio maana wakati Magufuli kina Tundu Lissu alipigwa risasi, Mbarikiwa akaongea, rais ni Magufuli akaongea, awaye kwa upanga atakufa kwa huo, haijalishi ni nani amehusika. Hakuna kosa anayotakiwa kufanya mwanadamu ambalo linastahili kifo. Aliongea, klipu yake tu kuna channel waliifuta, ila aliongea maneno hayo na akasema haijalishi ni nani amehusika, iwe ni rais amewatuma hao watu, awaye kwa upanga atakufa kwa huo. Hivi yani Baadaye mtu anakuja kuambia kwamba wewe ulikuwa timu Magu. Haya, huyo timu Magu aliongeaje mambo kama hayo kwa kusema kwamba haijalishi ni nani amefanikisha hili? Yesu asifiwe. Aliongeaje mambo kama hayo? Lakini mimi ninachoweza nikajua ni kwamba kauli kama zile zilisikika hata kwa viongozi wakubwa, lakini viongozi wakubwa na wao walikuwa wanaangalia huyu mtu kwa nini ameongea hivi. Yesu asifiwe. Kwa sababu mwisho wa yote anayeweza akafanikisha mtu fulani kufa anaweza kuwa sio yeye. Na ndio maana baba akauliza, je, huyu mtu aliyefanikisha hivi yalikuwa ndio mapenzi ya rais? Kama sio, rais achukue hatua, tuone anavyochukua hatua. Lakini asipochukua hatua tunajua alimtuma, au kama sio alimtuma na yeye amefurahia au amependa wananchi waliosababisha chama kile kiweko pale, watoto wao wao wanafanyiwa hila za kuuawa. Amefurahia au amependa? Kama hajapenda, kwa nini achukue hatua? Mbona kina Magufuli tulikuwa tunaona wanachukua hatua hadharani, wanasema huyu mama ameonewa 1 2 3, watu wanatumbuliwa hadharani, watu wanatumbuliwa sio sirini. Kosa alilofanya huyu, amelaghai, amedanganya pale, amedhulumu shamba la yule, kuanzia leo namsimamisha kazi, atakuweko huyu hadharani, sio sirini, kweupe, ili na wengine waogope. Ndio maana ya kukemea makosa hadharani. Adumuye kutenda dhambi umkemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana katika utawala kama ule watu kufanya makosa au kumuonea anawekwa wazi. Sio sasa anayeonea anaachwa tu, pige mwingi huko upande wako na mimi huku na upiga mwingi. Anaachwa tu mahali. Ndio maana kila mtu anaendesha mambo kiolela tu. Yesu asifiwe. Anaendesha mambo kiolela, hapo mtu ache tunaimba tuonane. Tuonane wapi? Achana na mambo ya paradiso, tunashughulika na duniani. Tuko duniani sasa, hatuko paradiso, tuko duniani. Ni aidha sauti zetu ziwe sababu ya wokovu kwa jamii, au si wenyewe hata damu zetu zimwagwe, ila ijulikane uovu sio fasheni duniani. Aidha haya tunaongea yapelekee watu wabadili mtindo wa maisha, au damu zetu zimwagwe, ila ijulikane hatukukubali kuishi kwa dunia kama hii. Jina la Bwana libarikiwe. Imani haikuwahi kubebwa na watu ambao ni mbele mbele tu fulani, wanyonge ambao mambo yanaendelea yanaharibika, mambo yanaendelea yanaharibika, halafu wao wanajifanya kama waoni. Hamna, sio imani hiyo. Yesu asifiwe. Ibrania 11, sio imani, sio imani. Imani sikia watu walikatwa vichwa, maana yake kwa yale walioyaongea yalishindwa kuleta ukombozi. Wakasema basi hata kwa vifo vyetu damu zetu ziongee. Jina la Bwana libarikiwe. Sio imani. Ibrania 11 mstari wa 35 b. Lakini wengine waliumizwa vibaya. 35b, Ibrania 11. Lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Jina la Bwana libarikiwe. Ulimwengu haukustahili kuwa nao. Ulimwengu ulisema hawa wanatuharibia hali yetu ya kuupiga mwingi duniani, tuwaondoe ili tuendelee kuupiga mwingi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini asema Bwana wa majeshi, hata mkiwaondoa, iwe kwa uhai wao au kwa mauti zao, damu zao zaweza zikawa sababu ya ukombozi, hata wao wakiwa hawapo duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wao wakiwa hawapo duniani. Ndio maana naambia ilikuwa kazi rahisi sana Yuda Iskariote kupokea vipande 30 vya fedha na kufanikisha mpango wa kumkamata Yesu. Lakini alishangaa sana hata yeye mwenyewe kuona baada ya ule mpango kufanikiwa, vile vipande 30 vya fedha hata yeye hawezi kuvitumia, na akaenda kujinyonga yeye mwenyewe. Alishangaa sana, hakuelewa ilikuwaje kwaje. Hakuelewa kwamba hela ambayo mimi mwenyewe kabisa niliona hii hela nahitaji niichukue, niliona hiki cheo nahitaji nikilinde, ngoja nimzime fulani ili nilinde hiki cheo kabisa, hiki cheo ndo najiuzuru. Hakuelewa. Yesu asifiwe. Hakuelewa. Na ndio maana lazima kila mwanadamu ajue Uko mwisho wa kila cheo, uko mwisho wa kila mamlaka, uko mwisho wa kila heshima, uko mwisho wa kila heshima. Wako watu waliwahi kutawala kwa kufuru nyingi, lakini bado nao walikuwa na misho yao. Tena ni misho ya aibu, ni misho ambayo watu wote wanapumua wanasema, ehu, afadhali amekufa mtu huyu, kwa sababu tulihenya humu duniani. Jina Bwana libarikiwe. Mimi niongee hata kama najua hii clip nitaweka mtandaoni, niongee. Tulikuwa napita siku moja kwenye clip fulani ya YouTube, wanamuonyesha mama sio alikuwa ametoka nchi gani. Basi watu pale wana comment, huyu mama bwana hata haumwi. Wengine wakawa na comment, jamani, mume wake uko wapi? Si umjaze hata mimba huyu mama jamani, akae nyumbani. Jamani, huyu mama haumwagi hata siku moja. Misafara tu kila siku. Mimi naongea tu kweli, ni comment za watu. Hata leo tukifungua Facebook ile clip tunaweza kuikuta, hizo comment tukazikuta. Mimi tu nimeziongea hadharani, lakini hata pale Facebook ni wapi? Ni hadharani. Yesu asifiwe. Ila unaona kile ndo ambacho watu kimo mioyoni mwao. Unaelewa? Kimo mioyoni mwao. Haumwi huyu mtu. Mimi naambia wako watu wakifa hii dunia, watu wanapumua wanasema, ehu, kwa kweli tumehenya. Asante Mungu. Kwa sababu hapa watu tu wanawaza kwamba kwa kweli hapa sasa sijui mambo yatakuwaje hapa. Hapa sasa 2025 kwa kweli ile miaka mitano ya pale mbele kwa kweli tutahenya. Tutahenya kwa sababu tu hapa umepigwa mwingi. Umepigwa mwingi, si umepigiwa polini, kwa sababu wananchi huku hatuoni huku. Nakuta tu bando zinaongezeka bei, umeme unaongezeka bei. Oh, bwana upiga. Si kwa kweli na kuna unakuta tu mawaziri wanavyosimama wanasema wananchi huko wanalalamika. Maana sio sisi tunalalamika, wananchi huko ndo wanalalamika. Si tunaupiga mwingi. Wananchi huko wanalalamika sana, sisi huku tunaupiga mwingi sana. Mwingi sana, yani tunaupiga mwingi. Unasikia tu nchi inakopa. Jamani, mbona wakati ule wa Magufuli tulikuwa tusikia mambo ila miradi tulikuwa tunaiona inaenda. Tunasikia tu nchi inakopa, tunajengea shule. Shule jamani. Shule jamani. Mbona hizi shule ndio tunazosikia sasa hivi sio kuna vitabu vya ushoga vimeingia mashuleni. Tunaendelea kujenga hizi shule za nini sasa? Zina kazi gani yani? Hizi shule sio kwamba tungefikiria sasa, kwa sababu shule kama shule labda zile shule za ufundi zile ambazo mtu alikuwa anasoma anaenda kujifunza kujenga, useremala, sijui umeme nini, zile ndo labda zilikuwa shule. Ila mpaka leo ni fundi kujenga kutokana na ufundi aliyokuwa amesoma shule ya Iyunga, zile ndo zilikuwa shule. Ila hizi shule zetu hizi nyingine hizi hapa hizi ni kudumazana akili tu. Yesu asifiwe. Ni kufanya tu akili ziwe ngumu kuamua au kufanikisha mambo mbalimbali. Yesu asifiwe. Mimi naongea jambo, vyeo hivi vyeo vipo. Alafu mimi kufa siogopi. Kauli hii nimeiongea maeneo mengi kwamba kabla mjammaliza babangu nimalizeni mimi, kwa sababu nitaleta fujo humu duniani, nitaleta fujo, nitaleta fujo hamjawahi kuona. Niliwaambia kwenye clip ya juzi, kama nilikuwa natoa clip 4 kwa siku, nitakuwa natoa 10, 10, 20 kwa siku. Nitatafuta hiyo hela ya bando vyovyote vile. Naambia nitaleta fujo humu duniani, mtachafuka. Sawa? Mimi najua mimi mnaweza mkaniua tu kimya kimya, mniue, lakini hata hivyo haitakuwa kiwepesi kihivyo. Haitakuwa kiwepesi kihivyo kwa sababu nimeshaanza kujulikana kwamba na mimi nakanyaga nyayo za kusababisha ukombozi ndani ya nchi. Yesu asifiwe. Haiwezekani uwepo tu nyang'au fulani unajivuna kwamba huo mpango bwana niliufanikisha mimi hapa. Unajua kuwa na kesi mahakamani. Ndio hiyo kesi ndio mimi niliyeshikilia. Hamna, haiwezekani. Haiwezekani watu wakawa wanaacha kazi zao siku 10, siku ngapi wanapiga trip kwenda mahakamani. Kujeni tarehe fulani, kujeni tarehe fulani. Kuna nyang'au fulani umekaa kwenye kiti unapanga mipango kesi iendelee, sogezeni sogezeni mbele. Upumbavu huo. Hatuwezi kukaa kimya ati kwa sababu wewe una cheo. Unakunya chooni wewe kama sisi tunavyoenda chooni. Nimekwambia mimi siku za mwanzo nijuaga nyinyi marais au wenye vyeo huwa hamnyi. Mnakunya chooni. Kumbe na nyinyi msipooga mnanuka. Alafu tutishane, hakuna lolote ile. Mimi ninachojua yuko mhukumu wa haki, iwe kwa maneno yetu au iwe kwa mauti zetu. Ni kweli maneno yetu ni magumu au yanaonekana kama matusi, ila ndio ukweli. Wote huwa tunakunya chooni. Yanaonekana matusi kwa sababu una cheo na wewe unataka kila mtu akuabudu.
Kila mtu akuinamia, asipokuheshimu unamuondoa duniani. Haya, tuondoe na sisi, iwe kwa kauli zetu au iwe kwa damu zetu zitakazomwagika, zitakuwa sababu ya wokovu duniani. Ijulikane uonevu na kuua watu kama unaua mbuzi sio staili ya maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaokoka ili tuwe sababu ya ukombozi. Tunaokoka ili tuwe sababu ya wokovu. Tunaokoka ili tuwe sababu ya wokovu. Wamejengea uoga wa kuongea, Yesu asifiwe. Wamejengea uoga wa kuongea huku wanakufa vihoro. Wanakufa vihoro huku wanajadili sirini sirini. Ila Bwana, ukiongea watakukata kichwa, ukiongea watakutegea sumu, ukiongea haya. Mje kutega na mimi hapa, niko Kigamboni Geza Juu. Ulizieni kikosi kazi cha Injili. Tena kwenye kila klipu zenye hatari huwa naongeaga, niko Kigamboni Geza Juu. Ukifika Geza Juu ulizia kikosi kazi cha Injili. Mje kutega na hapa kwangu. Mje kutega, kwa sababu mimi sioni shida kwanza tu kuwa nakula majani ya migomba tu. Majani ya migomba tu ili nione sasa na hiyo sumu mtaweka wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Nione na hiyo sumu mtaweka wapi? Siri hivyo vya dukani, mchele, unga, siri. Nione na hiyo sumu mtaweka wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Siri au kama maji naenda kuchota mwenyewe mto Nguva kule maji ya kunywa. Alafu nione mtawekea wapi sumu. Kwa sababu mto Nguva pale kwenda kuchota dumu moja, dumu moja la kunywa mwenyewe naweza. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pamoja na hatari hizi ni kwa sababu tunatafuta tu sababu ya ukombozi. Yesu asifiwe. Yako maeneo akina Elia Mtishbi walikimbia wakaenda kutulia chini ya mletemo kwa sababu tu ya dhiki ya akina Yezebeli, kwa sababu walitafuta wawe sababu ya uonevu kuto kutawala Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Akina Mikaya zilitolewa amri watupwe gerezani siku nyingi. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni nani kwa sababu tu ya cheo ulichonacho? After all, wewe sio Mungu, wewe sio Mungu. Hata kama una mikataba na baba yako shetani ambaye ndo alikutuma, wewe sio Mungu. Na huyo baba yako mwenyewe shetani yuko chini ya mamlaka fulani, anaweza akafanikisha jambo akiruhusiwa, ila wewe sio Mungu, wewe sio Mungu wewe. Sio tunaishi na watu wanajifanya miungu watu humu duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Wanajifanya miungu watu. Hubirini Injili. Hubirini Injili, my dear, Injili. Injili ni kwa sababu ya mageuzi. Injili sio kwa nyumba fulani ambaye mwenzako anaumia hapo, wewe unakaa tu kimya. Injili sio hiyo. Injili sio hiyo na kujikuta wewe ni kama mtakatifu au mpole. Mimi siongelei siasa. Uongelee siasa, subiri waje wakutegee na wewe ufe. Hapo ndo utajua. Huku unafikiri mimi nitakuwa kwenye kundi la watakaoimba tuonane paradiso? Wewe kutegea wao ambao utakufa kinyumbu, mimi siko. Mimi nitahubiri tu ya kwamba wokovu ndio njia sahihi ya maisha. Tena msiba wako watu watakusanyika, nitapata uwanja wa kuhubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mimi kama mimi, kwa mazingira yoyote yale, nishatoa hata klipu za buriani kwa ndugu zangu. Mi ndugu zangu, hata ndugu zangu nikifa, mi nimekufa kwa sababu ya kimbelembele changu cha kutaka kufanana na maandiko yaliyoandikwa kwenye Biblia. Ishaandikwa hapa, watu waliobeba imani, wengine waliuawa, walikatwa na misumeno. Kwa nini walikatwa na misumeno? Tiini mamlaka. Waliosema tiini mamlaka ndio waliokatwa vichwa. Paulo aliandika tiini mamlaka ndiye ambaye amekatwa kichwa. Tiini mamlaka, tiini mamlaka katika mema, sio katika kila unyumbu na nyie kutukalia juu, kutujambia mnataka kutunyea na mavi hapo hapo. Hapo mnasema kwamba tiini mamlaka. Tunatii kama mnatuongoza kwenye mambo ya maana. Sio umenikalia kichwani, umenikalia unanijambia niendelee tu kutii. Unataka kuninyea na mavi niendelee kutii. Hiyo hapana. Mimi naongea bwana, umenijambia inanuka bwana. Inanuka. Jina la Bwana libarikiwe. Nikaa vichekesho na vitu serious, mimi nikwambie inauma. Inauma mimi wokovu sio. Sina undugu naye, mimi sio Mwakipesile, lakini inauma. Kwa sababu haiwezekani wenye haki wewe ndio watu ambao yani mnaabudu kama mnavuta bangi. Mnaabudu kama mnavuta bangi. Kumuomba Mungu kama mnavuta bangi. Kama mnavuta bangi mpaka mkabembeleze Mbelile na Alamba kwa mkuu wa wilaya. Kweli? Kweli wanaofanya fiesta wanalindwa na polisi. Mnaohubiri injili mpaka mkaombe kibali. Napo mzungusho, kwa nini kanisa haijasajiliwa? Ambaye hajasajili mwenyewe hajasajili kwa malengo yake.
Ya kuwa mnasumbuana. Hamna bwana, hamna bwana, haiwezekani. Mimi nachosema ni heri tu kwenye hii dunia niondolewe. Sioni maana ya kuishi kwenye hii dunia. Hapo nishaambia sijasaza chochote humu duniani mimi. Mimi sijasaza chochote. Sijasaza chochote. Sijasaza chochote. Waraka wa kwanza wa Yohana. Sijasaza chochote humu duniani. Tunaokoka ili tuwe sababu ya wokovu kwenye jamii zetu, iwe kwa maneno yetu au iwe kwa mauti yetu. Na sijajua huenda klipu hii na mahubiri yanayohubiri ndio atakuwa ya mwisho, lakini vyovyote vile mauti yangu bado itaongea. Itaongea vyovyote vile. Vyovyote vile mauti yangu bado itaongea. Vyovyote vile. Waraka kwanza wa Yohana 3:16. Najua maandiko haya yaliandikwa kwa watu ambao tuko tayari kwa ajili ya lolote ili haki na utu utawale. Waraka kwanza wa Yohana 3:16. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Narudia tena, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Jina la Bwana libarikiwe. Si kana kwamba tunapenda tuondoke duniani, lakini tunapenda haki itawale. Na ikiwa haki itaonekana Bwana hajatokea kututetea, na ikaonekana mmefanikisha mipango na hila mbalimbali mlizotaka zitokee kwenye mili au maisha yetu, basi na damu zetu zitimize maandiko haya ya kwamba kama vile ambavyo Kristo alikufa kwa ajili yetu, basi imetupasa na sisi tutoe uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Waache kulia vihoro vya kuupiga mwingi viongozi. Jina la Bwana libarikiwe. Waache kulia vihoro, kwa sababu ni vitu ambavyo ni uhalisia. Ni uhalisia. Hapa tulipo kuna wakati 20,000 ilikuwa bando GB 15, zikashuka zikawa GB 12, 13, 12. Zimeshuka sasa hivi 20,000 GB 9. Waziri wa mawasiliano yupo anakaa kimya, haongei chochote. Kwa vyovyote vile ana fungu la kupiga mwingi kwenye hizo pesa zetu, kwenye hizo 20,000 zetu za bando, ana fungu la kupiga mwingi, na anachotaka kwa sababu ameshatujengea woga, tukae kimya muendelee kupiga wingi. Hapana, iwe kwa maneno yetu au iwe kwa mauti yetu, lazima watu hawa Tanzania hii ijulikane, sio watu fulani tu ambao mmejiweka kwenye nafasi fulani au mmepata vyeo na mmepangana kwamba vyeo hivi vitakuwa ni vyeo vya kuupiga mwingi. Ndio ukweli. Kwa sababu mwisho yote mawaziri wote na vyeo ambavyo watu waliwekwa na Magufuli, na wale ambao walikuwa wanaupiga mwingi wakati wa Magufuli wakatolewa, baada ya kuingia mama akawarudisha, au akawatoa akawaweka wengine. Wafanyakazi ambao Magufuli alifukuza, alisema hewa, alisema ana vyeti feki, baada ya kuingia mama, mimi na huruma na warudisha, ili muendelee kuupiga mwingi vizuri. Msemage hela zilikuwa wafanyakazi unaolipa ni wengi, kumbe mmeongeza na wengine hewa ili muupige mwingi, uwe mwingi. Sasa upigeni, tunawaacha humu duniani muendelee kuupiga. Upigeni sana huu mwingi, upigeni, upigeni. Lakini sisi hatuko tayari, kwa sababu haiwezekani. Wewe kama ni waziri tayari, wewe kwanza ulichaguliwa ni mbunge, unakuwaje vitu vinabadilika hauongei chochote? Hata ukisema niliongea, uliongea mara ngapi? Kwa sababu watu tunaongea mpaka mambo yabadilike, uelewe. Hata ona nisikilize, uwe rais uwe nani, tutaongea mpaka mambo yabadilike, vinginevyo mtuondoe duniani. Tutaongea mpaka mambo yabadilike, tutaongea mpaka yabadilike, vinginevyo mtuondoe duniani. Sote niliongea, nilisema hizi gharama za vifurushi, hizi tozo tuzifikirie. Mlizifikiria mpaka wapi? Unatokea waziri fulani mahali, kama mnaona hizi tozo zimezidi, basi hamieni Burundi. Pumbavu, nchi uliumba wewe, uliumba nchi, uliumba nchi.
Hamieni Burundi. Ulituweka wewe kwenye nchi? Ulituzaa wewe kwenye nchi? Ulitumba wewe? Hamieni Burundi. Wewe umepata madaraka kwa kura za watu, unawaambia wahamie Burundi. Wakishahamia Burundi, nani atakuweka hapo? Wewe hapo umeweka kwa ajili ya tumbo lako, kwa ajili ya watu. Hamieni Burundi basi. Tuhamie Burundi, rekebisha mambo uliyoharibu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaokoka ili kwa uhai wetu au kwa mauti yetu tuwe sababu ya ukombozi kwa jamii zetu. Simama juu. Simama juu tukamsite na Mungu. Iwe tutakuwa hai au iwe tutaondoka duniani, damu zetu zibaki kuongea. Damu zetu zibaki kuongea. Damu.